Habari gani mwanafamilia wa Together Online, wakati mwingine tena tumekutana kupeana taarifa zote ambazo zinatrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Team Zari pamoja na Juma Lokole na kakake na Hamisa Mobetto. Hamisa Mobetto ana ndugu yake anaitwa P-Boy Msafi, ndio jina lake la Instagram analoitumia. Sasa siku ya jana Juma Lokole baada ya kuwa amepost ile video ya Msizwa akiwa na mzazi mwenzie Harmonize Mama Zuu, na kuja kusema akashangaa sana, imekuwaje tena huyu mwamba kafika huku. Huyu P-Boy Msafi alikuja kuwarushia kijembe watu wa Wasafi kwa sababu alisema kwamba nyie si mlifika mpaka hatua kwanza kujiita nyie ni familia ya Msizwa, mkaanza kujiita sisi Wasizwa wenyewe. Kina Diamond akawa wanajiita kwamba Sizo la Kimanyema, lakini mwisho wa siku mshikaji aliwapiga tukio, akawapiga mwendo wa kimateka, mkiwa umenyooka kabisa. Jamaa lilijua kuwanyosha, na huyo ndo kiboko ya WCB. Juma Lokole akaja akamjibu huyu hapa kakake Hamisa Mobetto P-Boy Msafi na kusema kwamba sisi huyu mwamba alikuja kwetu na visenti vyake tukavitafuna vyote, Msizwa manake, na yeye tukampa jina akatambulika, ndio maana hadi wewe unamjua. Lakini dada yako sasa, dada yako ambaye ni Hamisa Mobetto, yeye aliishia kupewa tu nauli na nusu kodi, kwa sababu inasemekana kwenye ile kwenye content ambayo nimeweza kuletea ya Juma Lokole na hii swala la Msizwa, anadai kwamba Hamisa alienda South Africa kwenda kufuata kodi ya nyumba kwa Msizwa, akatumika, mwisho wa siku akapewa tu kodi nusu, akawa amerudi nyumbani. Unajua zile. Kwa hapo Juma Lokole anasema kwamba dada yako yeye alishia kupewa nauli na nusu kodi, alijua mchalo, kumbe huku tushampukutisha kitambo sana. Kila kitu mnatia aibu nyie, kila kitu mnatia aibu nyie. Team Zari wakawa wameiona hii comment ya Juma Lokole. Na nyingine pia huyu P-Boy Msafi alikuja alimjibu na kusema kwamba bora dadangu yeye ni mmoja, lakini nyie ukoo mzima mlipelekwa mwendo wa mateka, mlinyoshwa sana. Huyu hapa akasema kwamba huyu Team Zari akasema kwamba mwenyewe ameelewa hapa anipambanulie upeo. Anasema kwamba alielewa hapa jamani, anipambanulie jamani, shikamoo Msizwa. Alielewa hapa anipambanulie jamani, shikamoo Msizwa. Baada ya kusema hivyo, hapa sasa kaja Team Zari wanatoa maoni yao kuhusiana na aliyeelewa zaidi aweze kumpambanulia ni nini anamaanisha Juma Lokole kusema vile. Unasema kwamba kwani umesahau shoga yako alivyoendaga South Africa na mama yake mwaka juzi? Walikuwa ndio wameenda kumwangalia huyo bwana, ila alishia kupewa kitu kimoja, alafu akapewa kodi ya nyumba nusu. Ilikuwa ni kabla hajaanza mahusiano na Yuda. Esma Hamisa Mobetto alienda kutoka na Msizwa kabla hajaanza kutoka na Esma Platnumz, yani kabla ya Msizwa kuja kwa Esma alikuwa ameshatoka na Hamisa Mobetto. Ndio maana Juma Lokole kaandika vile, huyu hapa kamuelezea. Sasa kwamba wameshare, unataka kuniambia kwamba so wameshare mwanaume mmoja Msizwa jamani, hapa kaandika mambo ya ajabu sana. Unasema kwamba sio Pugi, ni Mrs. Ricardo Momo ndio alitembea na huyo baba. Unasema kwamba kwa hiyo Pugi kasha tembea na huyu mwanaume Msizwa. Mbona haya mambo ni mazuri na zaidi. Unasema sasa si ana umbo la Uturuki Mrs. Ricardo Momo au? Unasema kwamba hawa wawili wanapenda kutaniana sana. Unasema kwamba jamani, mimi sijaelewa. Unasema kwa hiyo Mobeto alopewa nauli na mamake. Unasema kwamba TZ wanaume ni wadaku wakubwa jamani. Unasema kwamba ha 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 ha, nimeelewa tu jamani, dada wa Uturuki. Unasema thanks, mimi nimeelewa dada wa Uturuki Mrs. Ricardo Momo. Unasema kwamba thank you, try I will miss you. Unasema kwamba mbona mimi sijaelewa. Unasema kwamba mbona hii issue kama basi sijaielewa kabisa mimi. Kwani Ricardo Momo tena au Hamisa Mobetto? Unasema kwamba jamani, mimi kikweli mmenivuruga hapa. Unataka kuniambia Hamisa ashatembea na Msizwa au imekaje hii issue jamani? Sielewi kabisa mimi kwamba hii issue imekaaje, mbona mimi sielewi. Huyu akaja akamjibu na kusema kwamba yule kwamba yule hajali ila mradi apate pesa za kufurahisha wana Insta na pia picha kuendesha maisha yake. Anasema kwamba jamani, Zari Nation ndo nasikia leo, hilo basi litakuwa dimbwi na si shimo.
Kumbe ashatembea na Msizwa tena. Wanasema kwamba hebu niache mbavu zangu utanivunjia bure mie. Sasa kwamba wewe sio mke wa Ricardo Momo jamani, au ni Pugi? Kwamba ni mke wa Ricardo Momo au ni Pugi? Mbona kama vile mimi sielewi hili swala. Yeah, of course hapa mimi mwenyewe kikweli nilikuwa sijui taarifa kama Esma kama Hamisa ashawahi kwenda South Africa na akaambulia kupewa nusu ya kodi. Ni lini hiyo? Lakini hapa huyu anajiita Papo, yeye kaja kuelezea na kusema kwamba kwani umesahau shoga yako alivyoendaga South na mama yake mwaka juzi, walikuwa ndio wameenda kumwangalia huyo bwana, ila aliishia kupewa deshi na kodi ya nyumba nusu. Ilikuwa kabla hajaanza mahusiano na Yuda, huyo Msizwa. Lakini wengine wanasema kwamba mke wa Ricardo Momo ndo alikuwa anatembea na Msizwa kwa sababu hiyo pia ilitrend sana, na Esma akawa anasema hivyo, ikawa ni kesi maana yake wifi yake, vitu kama hivyo. Sasa Juma Lokole sidhani kama anaweza kumpondea mke wa Ricardo Momo kwa sababu sidhani hata siku moja washawahi kufikia hatua kwanza kurushiana maneno. Wanasema kwamba Zai Nation yeye, kwa hiyo da wewe ndo umeamini kama huyo anamsema Hamisa Msizwa si kajulikana kipindi cha huyo Esma. Hamisa gani alitoka na Msizwa na nyie eti kabla ya Esma? Da walimwengu wakikuchukia bana, kila kitu kila ovu utapewa wewe. Kwapo hajalengwa, hajaongelewa, hapa hajaongelewa Hamisa, huyo ni mke wa Ricardo Momo jamani. Sasa kwamba huyu Elieta huyu akamwambia kwamba Elieta, kwani mwenye hii peji ana shoga moja? Kaa kwa kutulia wewe, kaa kwa kutulia. Unasema kwamba haya bana nimeelewa. Sasa kwamba anauliza swali kashaelewa, mbona wala hajauliza kama kuna tatizo. Sasa kwamba tumeona mshangao mkubwa kama yeye ndio wa kwanza, na hata kama kote Hamisa ndio alianza kuwa hao watu wa Esma. Kaandika vitu vya ajabu. Sasa kwamba kwa hiyo Pugi tayari tena kashatoka na Msizwa, au mimi ndo sielewi jamani? Jamani, anayejua kiundani anieleweshe, maana mimi nazidi kuwa obvious tu. Wanataka kujua ni anayeongelewa hapa ni Hamisa Mobetto, kwa sababu Juma Lokole alichokiandika yeye hapa inamaanisha kabisa, kwa sababu dadake na huyu P-Boy Msafi ni Hamisa Mobetto. Sasa Juma Lokole kuandika hivi maanake analengwa Hamisa Mobetto, kwa sababu yeye P-Boy Msafi anasema kwamba nakumbuka mlijiita Wasizwa, afa akacheka. Jamaa alijua kuwanyosha huyu. Juma Lokole akasema kwamba si bora alitembea, si alitembea na dadako lakini wa Uturuki, umesahau au akukwambia alifuata kodi South Africa? Kaa kwa kutulia wewe dogo. Lakini hapa P-Boy Msafi akaja akamwambia Juma Lokole, dada mmoja ila nyie ukoo mzima mkapelekwa mwendo wa mateka. Juma Lokole akamjibu na kusema kwamba alikuja na visenti vyake, tukaviminyia na sisi tukampa jina, ndio maana ukamjua, na nyie tumegawa. Dada yako aliishia kupewa nauli na nusu kodi, alijua mchalo, kumbe huku tulishampukutisha kila kitu, mnatia aibu nyie. Halafu akacheka. Kwa watu wakamini huenda ni Hamisa Mobetto ndo alifanyia hicho kitu.